Majimbo ya wenzetu huko ambao ukifika kutoka kata moja kwenda nyingine umetoka asubuhi mpaka jioni. Wakati Dar es Salaam ukichukua bodaboda, yaani ukijaza mafuta unazunguka kwa maliza ile Ilala. Sizungumzii Dar es Salaam. Mheshimiwa, madeni ya zabuni. Mheshimiwa, madeni ya zabuni tunaomba serikali ilifanyie kazi kwa umakini. Na tunaomba mkafanye harmonization ya taarifa zenu. Kwa sababu linaweza likaonekana ni deni dogo kwa figa, lakini mkaguzi anasema katika mamlaka 37, katika mamlaka 37 kati ya 184 madai yameongezeka toka bilioni, hii mamlaka 37 toka bilioni 64 mpaka bilioni 87. Yaani ongezeko la asilimia 35. Kwa sababu kengele imegonga, nitaenda haraka haraka. Kwa naomba serikali, hili eneo bado kuna gap kubwa, tunaomba mkalifanyie kazi kwa ufanisi mzuri, kwa sababu tatizo lililopo ni kubwa, kwa sababu sisi tunakutana na halmashauri moja moja. Hoja ya asilimia 10 imejibiwa kwa kadiri ilivyojibiwa, lakini tulisema kwenye hotuba yetu Mheshimiwa kwamba kamati tatu zilikutana na tulikutana na Mheshimiwa Naibu Waziri, tukapitishwa kwa sababu bunge alikushirikishwa kwa namna yote kuweza kushauri kufuatia utaratibu mpya. Sisi tufanye kupitishwa wakati mambo mengine yanaendelea. Kamati ya budget, LAC na TAMISEMI tuliona kuna tatizo. Unajua serikali huwa ndio imeshikilia, sisi tuko kwenye makali, sijui niseme sijui the other way around, lakini inavyoonekana serikali ikiamwaga jambo lake inaenda kutekeleza tu, hata msemeje inaenda kutekeleza tu, you know? Lakini kwa nashauri TAMISEMI, yale maoni ambayo tumeeleza hapa mkasome, mfanye marekebisho, kwa sababu sasa hivi bilioni 79, Mheshimiwa Waziri umesema mmelipa 20 bilioni, lakini sasa tatizo la masuala ya kikaguzi sio maneno matupu. Yaani haiwezekani tukote kwenye kamati. Mheshimiwa Lugange hapa rafiki yangu, hizi hoja zipo, mkaguzi hajui kama mlishalipa 20, imeshuka kutoka 20, maana unafanya 79 toa 20. Kwa nilikuwa nadhani kwamba kwa sisi kamati ya LAC mpaka sasa tumekuja hapa, madeni chechefu ni bilioni 79. Madeni chechefu yaliyokuwa nje ya mkataba. Yaliyokuwa ndani ya mkataba ni changamoto nyingine, kwa sababu huko chini unakuta kwa mfano umepewa mkopo unatakiwa ukae nayo ulipe ndani ya mwaka. Ndani ya mwaka unakuta mtu hajarejesha mwezi wa kwanza, mkataba ni mwaka ndio, hajarejesha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Wale watu wa mama maendeleo wanasema huyu atakiwa arudishe 800,000 kwa miezi 8, lakini miezi 8 hajarudisha hata 100. Lakini kwa sababu bado yuko ndani ya mkataba hatuna shida naye. Sasa unajiuliza kama kwenye miezi 8 alishinda kurudisha 800,000, hivi huyo mwezi wa 9 na 10 ndo atarudisha milioni? Hiyo ni common sense. Kwa hayo hatujazungumzia hapa. Kwa nilikuwa nakuomba waheshimiwa manaibu waziri, naona waziri yuko busy sana, hayupo leo, hili jambo mkaliangalie, kwa sababu mnatarajia kwenda kutoa bilioni 227. Tumeshauri mwanze na pilot kwenye few halmashauri ili tujifunze. Mkiamua kwenda kibabe sawa, tutakuja kukutana tu hapa hapa. Alafu nadhani kipindi hicho tukishakutana tutaweza kunyooshana pia vizuri, kwa sababu answer za bunge ziko clear kwamba tumewaonya mradi kutokamilika. Mheshimiwa, ni hoja ambayo mwaka jana ilikuwa bilioni 112 mwaka jana, mwaka huu bilioni 206. Manake ni nini?
Kwamba maazimio ya bunge yaliyoelekeza mkatatue hii changamoto ya bilioni 112 hamkwenda kuitafutia ufumbuzi, imeongezeka imefika 206. Sasa tukisema inaonekana kama tunanongwa, lakini lazima tuseme kwa sababu hii ni nchi yetu. Huwezi kuahirisha tatizo leo, yaani unapoza unasema kesho mimi nitaondoka, atakuja mwingine. Lakini Tanzania tunaishi hapa hapa. Yaani lazima tuwe na mentality kwamba unapiga mzigo kama vile yani wewe hufi. Na nakumbuka kuna mkurugenzi mmoja tuliwananilii kwenye taarifa yetu ya mwaka jana, bunge liliagiza ukafanyike kaguzi maalum kwenye halmashauri yake, kwa sababu alikuwa amesitataja mtu jina, kwa sababu alikuwa amefanya hovyo kwenye halmashauri yake. Akatolewa akapelekwa halmashauri nyingine, tukakutana naye tena kwenye halmashauri nyingine. Tukamwambia umeshahama? Hey. Juzi tena tunakutana kama tunakutana kwenye halmashauri nyingine. Tukamwambia ndugu yetu una bahati, wewe unahamishwa vituo tu, lakini msingi wako wa kwanza tuliomba ukaguzi maalum bungeni kwa sababu you didn't perform kwenye halmashauri yako. Ndio inakuja hoja, namna gani tunapata wakurugenzi? Mzee wa mipango, Mheshimiwa Profesa, naomba msugue kichwa. Msugue kichwa mtuambie. Sio mipango ya story, sababu kuna mtu alisema hapa hivi, taasisi, Mheshimiwa Spika,
Endelea taasisi, usije ukaishia sentensi sasa tutakuwa tujaelewa unachotaka kusema.
nasema hivi, mafanikio ya taasisi yoyote ama mafanikio ya familia yoyote nyumbani inategemea head ama head of the institution ama head of the family ukoje. Ukiwa na head of the family kiasi, ukiwa na head of the institution kiasi, mafanikio hayapo, kwa sababu tuna utaratibu wa kuangalia mkubwa aliye juu yetu ana vision gani. Tunaomba sana utaratibu wa upatikanaji wa wakurugenzi kama ambavyo wenzetu wa PIC wamesema, kuna utaratibu mahususi uliofanywa research ya kutosha, uliofanywa vipimo ukapimwa ukapata ithibati ya kutosha. Tukiweza kufanikiwa hapo, tutapunguza pia tatizo kwa sehemu, tunaweza tusimalize matatizo. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, Mheshimiwa